Si huyu aliyekuwa huyu mwanaume huyu ana watoto, ni mtu na ndoa yake. Mwanamke ndio ex wa mtu mwingine, yani alishatalakiwa, yani kashaachwa. Umeona? Ndio sasa ndio na mtoto, ndio
Lakini huyu mwanaume ana mke wake na watoto wake, huyu mwingine hana mume.
hana mume, ni mtalakwa.
Wakaamua kwenda kula chakula cha usiku katika nyumba ya ibada.
Nyumba ibada,
Walikosa nyumba za kulala wenyeji? Nauliza.
wenyeji tena wageni, hizi nyumba za wageni.
Mimi ndo nasema wenyeji walikosa,
Chinga unatuvuruga pesa nini?
hawakuwa na pesa. Kwa nini waende wakafanyie kanisani?
Sasa Chinga, nimeshakuambia,
Patulivu vipi nyumba ya ibada? Patulivu sawa.
nimeshasema pengine wao waliwaza labda kanisani ni sehemu ambapo pametulia.
Hivi kweli Shombo, na akili yako kweli?
Mimi sijasema kwamba ni vizuri kufanyia hivyo vitu kanisani, sijasema mimi.
Maanake unatia chumvi kama pametulia, pako kimya, wakaona ndio waende hapo.
Mimi nimesema. Alafu wewe umeniuliza sababu, mimi sitakujibu. Sikiliza nikwambie, wewe
Kwani kwa chini ya miti kumetulia? Kuna miti na kivuli, ina ubaridi kuzuri, kuna bustani nzuri, wangeenda huko.
mimi watu wanapita pita pale.
Aha.
Si kuna wale wanafanya mpaka makaburini.
Wapo mpaka makaburini.
Kwa sababu watu pengine hawapitipiti makaburini, hawaonioni ovyo ovyo, hawachunguzi chunguzi. Kwa hiyo ukienda pale ndugu yako, burudani. Japokuwa sisemi hizo ni sehemu sahihi.
Yaani mimi nasema hivi, wangekuwa mke na mume wameenda kula chakula cha usiku katika nyumba ya ibada, ningesema labda hawa kuna kitu wanachokitafuta katika ndoa yao. Lakini nikashuka mchepuko huko kanisani, watu ambako tunaomba,
Tunasali.
tunasali, tunaomba maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Watu wasema tunapeleka shida zetu pale.
Leo mkatie najis katika nyumba ya ibada,
Mmeenda tena sio wanandoa, watu mmesha wewe na mchepuko wako kanisani.
mmebebana huko. Huyu mwanaume kuwa na hela nini?
Sasa hela zinaingiaje hapo na wewe?
Kuchukua hoteli
Hoteli sasa mnapelekaje mke wa mtu hotelini? Nikigundulika kule.
na yeye si mume wa mtu,
Hata kama Chinga unaangalia.
amna lote bwana. Kuna kitu hapa si bure.
Haki ya Mungu si bure. Kuna kitu au kuna vitu waliambiwa labda fanyeni hivi sehemu fulani pengine.
Nyumba ya ibada. Ndio mimi nimesema hivi, wangekuwa mke na mume ningesema sawa.
Ndio kitu ambacho tunakizungumzia.
Naam, kuna vitu ambavyo wameambiwa kafanyeni katika nyumba ya ibada, kaleni chakula cha usiku kule, mtapata hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Lakini wameokotana huko kwenda kutuchafua sisi kanisa letu. Alafu kwenye madhabahu wangekilala kwenye mabenchi huko, hawakuyaona mabenchi haya?
Lishatakasa. Basi yaishe jamani.
Yaisha kitu gani?
Basi Adija.
Wewe unaona mazuri haya
Sasa basi kwa niaba ya kwa moyo mnyenyekevu kabisa na kwa utulivu wa nafsi, kwa niaba ya huyu mwanaume mwenzangu, naomba yes, kwa niaba ya huyu mwanaume mwenzangu ambaye kafanya mapenzi kanisani tena hata sio mke wake, naomba nichukue nafasi hii Chinga na watu wote niombe radhi.
ya nini? Aliyefanya uchafu unamwombea msamaha? Hapana,
Sasa unataka nini?
mimi sikubali.
Msamaha hautaki. Sasa unataka nini?
Twende huyu mwingine
Wewe mwingine mwa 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 mwa.
mgonjwa. Odini kama wanyau vile. Mgonjwa katulia kimya. Mimi nadhani yule mgonjwa kapona kabisa yule. Alafu kumbe Shombo, kumbe yule ni nesi ex wake.
Hamna.
Nini?
Taarifa zinasema, ngoja nikupe taarifa. Taarifa zinasema hivi, of course uongozi wa Muhimbili pale wamevunja ukimya kuhusu mgonjwa kuonyesha maloveo wa dini.
Ndio. Si ndo apone? Apone haraka.
Ilikuwa siku ya Jumapili mchana. Mchana bwana, ingekuwa usiku.
Weupe.
Mchana kuwepo jua la utosi.
Alafu ile odi ya peke yao private.
Sijui. Ilikuwa pale vitu wangerekodiwa.
Naona private.
Sikiliza nikwambie kitu. Sasa kwanza wenyewe mgonjwa mwenyewe amekiri kwamba
Kaomba radhi.
tulifanya. Sawa eh? Mgonjwa amekiri kumwa na ndimi na mpenzi wake, ulimi sasa unajua tena, ijapokuwa yeye pia alikuwa mgonjwa.
Kuuguza jamani.
Sasa management imebaini kwamba mpenzi wa mgonjwa huyo si mtumishi wa Moi.
Bora.
Umeona?
Hapo mimi nimepapenda.
Aidha tukio hilo liligunduliwa na mgonjwa mwingine aliyekuwepo
Hivi na wenyewe nao wakuona mgonjwa mwingine mpaka wakajiachia hivyo.
pembeni. Sasa sinategemea Chinga.
Na ndio maana mimi nilisema hivi, labda chumba cha peke yao.
Mimi sasa
Chumba cha peke yao sawa, Shombo, potelea mbali. Nimekuja kumuuguza mpenzi wangu. Hapo ni haraka. Mala vidavi viendelee. Lakini odi ambayo ina mgonjwa mwingine pembeni kweli?
mimi nataka niongee na daktari mmoja Aniambie kwamba ni kweli kwamba sio sahihi, kwa sababu moyo amelaani vitu viwili.
Hebu tumsikilize. sahihi,
Cha kwanza cha kumng'ong'o wodini.
Ndio.
Sawa, na cha pili kurekodi.
Aya, rekodi ni nani?
Ngoja pembeni.
Ngoja pembeni ilikuwa ina mume na mtukuta. Mwenzako anaona faidi mgonjwa mwenzake anafaudu. Zamani tulikuwa tunasema sisi kutoka watoto anafaudu huyo. Kwa hiyo alimwona mwenzake anafaudu, ikamkakata ana rekodi. Alikuwa anataka nini mgonjwa mwingine baada angegeukia pembeni huko. Geukia pembeni, mwenzako anauguzwa, mwache apone haraka. Wivu tu.
Kwa hiyo kule ni kuuguzwa.
Sasa kuuguzwa hivi. Sio unapona bila kutegemea.
Acha utani.
Ala?
Kama ni hivyo usimwende nyumbani.
Si nyumbani anauguzwa afu utapewa ruhusa. Na nyumbani anakwenda kuendeleza mengine.
Kuna mauguzo mengine haruhusiwi sasa.
Sasa tunampigia nani?
Dakta.
Dakta. Ili atueleze.
Nataka nijue nani siruhusi kumwa mgonjwa wangu.
Yaliyofanyika yanaruhusiwa. Mwa inaruhusiwa, ile mwa ile ilizidi ndimi zile. Zile ndimi za ulimi.
Haki ya Mungu
Lakini tu kumfanya mgonjwa hiyo imo. Haina shida.
Kwa hiyo kilichozidi ndo hakitakiwi.
Iliyozidi ile ndimi zile.
Ila nawe kama ulikuwepo.
Niona. Tumsikize dakta.
Dakta, basi pokea simu na wewe. Masipeti.
Jamani.
Mji umepoa huu hapa. Mji ushachangamshwa.
Lakini Shombo, light ungekuwa labda kwa chumba cha peke yao. Ingekuwa vizuri.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Sema bado. Si hospitalini.
Hapo sawa, chumba cha peke yao.
Si hospitalini au?
Sawa, kichumba cha peke yao sawa. Pale hata mgonjwa wako unamuogesha, unampaka mafuta na mchana nywele.
Labda sio ni mtu.
Sio wako wawili? Ehe. Lakini kilichokosekana hapo sababu ugonjwa odi ya watu wengi.
Hello.
Dakta. Dakta mwenzetu.
Dakta Masipeti.
Ndio.
Una baya dokta. Sasa sikiliza, naomba usinikatie simu.
Aha.
Upo live hapa Dodoma FM Radio 98.4, kipindi cha Kapu Kubwa.
Aha.
Tunazungumza habari ya kumwa wodini. Ile kisi ile ambayo ilitokea pale. Sasa mbona unacheka?
Ah, jamani, jamani.
Dokta, ile ilikuwa kisi. Maana kisi haina shida. Kumwambia mgonjwa kufanya ina shida, hiyo haina.
Hapana, kwanza kabisa haikuwa kisi, walikuwa wanajoiniana denda.
Sasa
Kwanza, lakini vile vile kama mgonjwa anapata wapi nguvu ya kukubali kufanya ile kitu? Na wewe kama relative, nikisema relative ni ndugu au mpenzi wa yule mgonjwa, kwa sababu naona aliyokuwa juu alikuwa ni mwanamke na aliyokuwa chini alikuwa ni mwanaume. Hizi hisia hiyo, najua huwa najiuliza sana, kwa sababu hiyo hisia mtu anaipata wapi? Kwa sababu can you imagine unachoma sindano, sijui alikuwa anaumwa ugonjwa gani. Ugonjwa wa mgonjwa ni siri ya mtu aliyokuwa anamhudumia, sijajua. Na kama alikuwa ugonjwa wa wanaume, pengine alikuwa na malaria. Can you imagine, tuseme tu ugonjwa mdogo wa malaria, mtu unachoma masindano, unapewa dawa ni kali. Hiyo nguvu kwanza, hiyo hisia huwa sielewi. Mtu anaumwa UTI tu anashindwa, anakosa nguvu, yani anakosa ile hisia. Kwa sisi wanandoa tunaelewa. Hivyo tunaelewa kwamba unakuta unaumwa hata kama ni UTI, unaumwa hata kama ni homa tu ndogo, lakini ile hamu ya kusema leo nataka nimpe haki ya ndoa
huna.
Sasa kwa maadili yenu nyinyi madaktari, kumbe kitendo hicho ni kinyume kabisa na hakiruhusiwi.
inakuwa akiruhusi unaruhusi, si una nyumbani kwako. Kama ndiye mlikuwa ni wapenzi, aidha ni mume au ni mke au ni mtu na girlfriend yake au na boyfriend wake. So kuna muda ule ni muda wa mtu kuwa anaumwa, na kama anaumwa mwache kwanza atibiwe, mtaenda. Kuna hivyo ni vitu vya private. Sisi kama nchini kwetu hatujafika yani yale maisha ya kusema tuna uzungu mwingi. Nchi za kwetu wenzetu jirani hapo sawa, lakini kwa sisi bado, yani yale ni mahusiano ambayo ni ndio maana yalifanywa, tendo la ndoa linafanywa chumbani, inafanywa ni private kati yako wewe, hata zile romantic ni kati yako wewe na mpenzi wako mkiwa private.
Sasa Chinga alikuwa anauliza hapa, kwa mfano kama wangekuwa private ward wako wawili chumba chao private pale, hiyo nayo
Wawili.
Lakini pale mkumbuke mpaka ile video inarushwa hawakuwa chumba chao cha private, walikuwa kwenye wodi ya public.
ingekuwa naongwa. Yes.
Kwa hiyo kuna mgonjwa aliyochukua ile video, na ndio maana alisema ni kinyume na maadili ya kuchukua nini, ya kuchukua video.
Video.
Unaona mpaka patient mwingine, yani mgonjwa mwingine amechukua ile video, ujue ni too much. Kuna kitu kilikuwa kinatokea zaidi. Kwa hiyo mpaka akaamua kufanya vile, naye mwenyewe amechukia, amechukizwa. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni aibu, yani ni aibu, yani ni aibu.
Tu upendo, yani ni aibu. Na ndio maana ikijulikana kama ni mhudumu aidha ni daktari au nesi amefanya kile kitendo, kama tunakumbuka, tukirudie nyuma, tunakumbuka kuna kitendo kilifanyika Mitabora, yule muuguzi alisimamishwa, alifanya mapenzi na nani? Na dokta, au dokta alifanya mapenzi na nani? Na mhudumu. Lakini mwisho wa siku inajulikana ile ni sehemu ya kazi, ni kama kazi zingine. Hauwezi, labda ingekuwa ni baa hapo sawa. Kama ni baa tunaweza kusema ni sawa, lakini sio kwa maadili ya Kiafrika au Tanzania, ni kwa wenzetu wazungu.
Haya. Asante Dr.
Asante dokta.
Masipet.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Okay, asante.
Mimi shombo nimesema hapa. Bora ingekuwa private. Lakini wodi ina wagonjwa wengi.
Kidogo.
Wagonjwa wengine wanajisikiaje wewe katika akili yako mpaka mnakula denda? Daktari kasema hapo denda.
Wewe nawe nini?
Nikamuuliza daktari kwani mwa ina shida? Akasema mwa ina shida.
Wewe mbona mwa unaigu?
Haina shida. Unaweza ukafika mgonjwa wako
Kwa hiyo hata sisi tukionekana hapa mwa haina shida. Basi njoo nikupe mwa.
Ile ni kuwao tukumuao ile ni kumuhagi.
Njoo nikupe kama haina. Kama haina shida njoo nikupe mwa.
Haina shida.
Njoo nikupe mwa. Si haina shida, njoo.
Haina shida. Njoo, njoo.
Njoo. Toka hapa.
Ala? Ile haina shida. Lakini walichokifanya wao kula denda ndicho chenye shida.
Aha.
Na kama sekunde kadhaa hivi.
Basi haina shida.
Umeona? Sasa mgonjwa yupata nguvu za wapi?
Jamani.
Kama alivyokuwa daktari hapa kwamba mgonjwa wa UTI tu hawezi chochote, alole apecha hawezi, hakuna kitu.
Sasa mimi hapa Chinga niko nyumbani nimeugua labda wiki moja, nimelazwa hospitali wiki ya pili, ndugu yangu mke wangu nimekumisi, ndio nakuona kwa mara ya kwanza na mke wangu mmoja kuninaliwe. Yeye mwae kizidi kidogo jamani, mimi mnatuonea huruma.
Sisubiri mruhusiwe mwende nyumbani.
Sasa mpaka turesearch wakati mwingine kalaza mwezi hapa chini.
Jamani, acheni hayo mambo. Subiri mgonjwa aruhusiwe, mwende mkamalizane nyumbani huko. Sio mnawatia karaha wagonjwa wengine wanapona siku si zao.
Ubuyu wa mtandaoni ndani ya KAPU Kubwa. Ubuyu wa mtandaoni.